Watusaidie huko mbeleni.
Na onyo kali limetolewa kwa wananchi wanaoharibu mto wa Kasarani unaounganisha kaunti ya Kiambu na ile ya Nairobi. Watakaopatikana watachukuliwa hatua kali za kisheria, kwani wanaendelea kuharibu mazingira na kufanya eneo hilo kutokalika. Akizungumza wakati wa kusafisha mto huo, waziri wa maji na ustawi wa mazingira kaunti ya Kiambu David Kuria, mto huo unaendelea kuharibiwa na kuhatarisha afya ya watu wanaotegemea maji ya mto huo katika kaunti ya Kiambu na Nairobi. Kwa sasa kuna mipango ya kaunti hizo mbili kushirikiana katika kusafisha na kupanda miti kwenye kingo zake.
Kasarani River, where we are doing a bit of desilting or river dredging. After we received some complaint from the locals and also the local member of County Assembly, to appeal to our local residents, particularly those who are able, not to misuse their position, nor they are wealthy, to subject other citizens to such conditions. Because I can't believe that some people are staying here and they are next to this piggery, and the piggery has become a dumping site for all other things. I'm also told that he's also doing some sorting out of the material, and I'll reach Nairobi counterpart to find out whether this person is legally allowed to be here. I also want to make it clear that environmental issues, they are not confined to a particular county. They are not just confined to, like this one is confined to the Kiambu County. It is a cross-cutting issue, and we have to work with the Nairobi people so that we can be able to address. We are going to work with the WRI, that is Water Resource Authority, so that we can peg along all this river from where it exits Nairobi and where it's coming from Kiambu.
Makabiliano kati ya polisi na vijana kutoka